Iko tayari kufungua sava kupigwa msasa inayozaniwa na muungano wa Azimio na Kenya Kwanza kutokana na matokeo ya kura ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita. Hii ni baada ya viongozi wa muungano wa Azimio na Kenya Kwanza kuuliza sava hiyo ilipo na kama inaweza patikana na inahusu nini. Apol Kamau na maelezo zaidi.
Kitendawili kuhusu ukaguzi wa sava kubaini nani kati ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga alishinda uchaguzi mkuu uliopita ulionekana kufikia kikomo baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kusema iko tayari kufungua sava. Hii ni baada ya wanaazimio na Kenya Kwanza kuibua maswali ikiwa ni wapi sava inahusu nini na kama matokeo ya kura ya urais ya mwaka jana iko salama.
And I've heard people saying open the server. Under what circumstances would you open the server? Is there a legal framework allowing for that to happen or not?
Are the records, including the servers, available for inspection and audit by independent forensic auditors?
Are the servers available for forensic audit? Yes, I confirm they are available for forensic audit anytime. And also to clarify that they were used to process the exact replica of the physical forms that are available. So they are available to be compared with the physical forms and the electronic data in those servers.
Suala la sava limekuwa tetesi kuu la Azimio kwenye mazungumzo, wakisema mazungumzo hayataendelea hadi pale Kenya Kwanza itakapokubali ukaguzi huo kufanyika. IEBC vilevile ikitaka uchunguzi wa kina ufanyike kuhusu fujo zilizotokea Bomas wakati wa matangazo ya kura ya urais.
Incidents at Bomas, I want to know whether your commission did file any complaints with the police out of the events of August 15.
If we are to institute this commission of inquiry, or this inquiry generally, how far should it go?
I would have expected that because it's about fair administration of justice, those who are aggrieved definitely need to fair justice to what happened to them. So that was the first step of this. And therefore we thought probably
The straight answer is that you have filed a statement, you even recorded statements, the police who have not acted.
Yes, we have recorded statement, but nothing has happened so far.
Tume hiyo imependekeza kwa kamati ya maridhiano uharakishaji wa kubuniwa upya kwa tume ya IEBC kupitia wataalam badala ya wanasiasa ili kukwamua shughuli ya kuratibu mipaka ambayo IEBC wanataka waongezewe muda wa miezi 18. Apol Kamau, TV47.